أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Binadamu kuna wale ambao kwamba wazingatiwa katika sharia wana akili, na kuna wale ambao wazingatiwa katika sharia ni watu hawana akili, ingawa wao hujihisabu kuwa wao wanao akili. Lakini mwenye akili ni yule anayeitukua ile akili yake akaitia katika mizani ya sharia. Je, mimi sharia yanikubali ninao akili au sina akili? Waweza ukajihesabu wewe una akili, lakini mwishowe ukawa ni mwenye kuitarifu na kukubali na ukanena maneno kama haya, waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Kuna watu leo wameunda ndege, wameunda zifaru, wameunda, wamewaka mpaka mambo ya ma internet haya, yani zitu ambazo kwamba wewe ukiziangalia walizizumbua hiye zitu kama hizi hutoshea, ukashindwa kufahamu ni kitu gani kiliwafanya wakafikia mpaka wakaweza kuzizua zitu kama hizi. Lakini na wao wakajiita kwamba ni watu wenye akili mno, ni watu ambao kwamba akili yao hutumbua mahala ambako kwamba ni tabu akili ya kawaida kufikia. Lakini keshole huyu huyu akitoka roho tu ataitarifu, atakubali kwamba kumbe alikuwa hana akili. Akili yoyote ambayo kwamba haitokufikisha ukamuelewa Mola wako na ukayaelewa yatakiwayo kwako wewe kwa Mola wako, basi hiyo usihisabu ni akili. Ule bwana mmoja aliulizwa, kwa nini wewe umekuwa Muislamu? Akanena, nimeangalia dini zote nikaona wale wadai wao ni waungu, hawana manhaji, hawana sharia, hawana kanuni, hawana katiba. Hakuna ukifanya yao, hakuna kanuni yua la nena kwamba usiposwali, usipoabudu, ukifanya madhambi, ukifanya riba utakuwa yao. Hakuna kanuni alotunga mwenyewe hoyo yua. Nyi mmempangia ni Mungu, lakini mwenyewe hana katiba yoyote. Hana hata kwamba ule atakayekuwa karibu kwangu mimi nitampenda kiasi fulani, na ule ambaye kwamba hako karibu na mimi nitamtukia. Hoyo ng'ombe hayui kamwe kwamba kuna sharia kadhaa sharia kadhaa. Yeye atamani tu watu zake msituni, ailishie aizalie, khalas. Nyi mmetunda, mkamvesha na zitu, mkampeka mahala, mkamwambia sasa wewe ni Mungu haswa, ye mwenye habari hana. Sasa kila dini ni angaliao huona hoyo adai wao ndo mwenye dini, hana katiba wala hana maagizo yoyote kwamba afanyao kadhaa tampa kadhaa. Hata serikali za kikawaida anena zimeshinda hao wadai wao ni waungu. Manake serikali zimeweka kanuni, mwenye kuhalifu atafanya kadhaa, mwenye kwenda kinyume atapata kadhaa, mwenye. Lakini sasa hawa mbona hawana katiba, hawana sharia, hawana kanuni, hawana dasturi, hawana maelekezo yoyote katika matendo ya huyo ambaye kwamba atakuwa ni uko chini yake. Kwa hiyo nilipoangalia sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikaona kuna maagizo ya kuwa yule atakaye kuniabudu basi nitamlipa malipo kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, na yule atakaye kwenda kinyume basi atapambana na adhabu yangu, atapambana na mateso yangu, atapambana na kadhaa na kadhaa na kadhaa.
Mwenye kunitii tamlipa kwa ile toa yake mema, na mwenye kuniasi atalipwa kwa yale maasia mabaya yale aliyoyafanya. Kwa mtazamo kama hunu, kuna watu wakaelewa kwamba ukifanya maasia pap pap, yani kama serikali wewe, bila shaka wewe ndio usimame ndani ya polisi uvute bangi, hapo hapo utapatilizwa. Sasa nyinyi Waislamu mwatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja ya uwe mahala wazi ndio akuone, popote. Wewe ukisimama yula sakafu na ukiketi chini ya sakafu kwake yeye ni sawa sawa. Ukisimama kawandani na ukapiga mbizi ni sawa sawa, kama tulivyosikia kiswa cha jana tulilotolewa na Ustadh Twalibu cha ule alopiga mbizi akanwa maji akamwambia Mwenyezi Mungu, haya waweza kujua zitimbi za wanaume, umeiua mmefanya nini huko chini ya mai? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna tofauti ya kilioko juu na kilioko ndani. Maradhi yaliyoko ndani ya ngozi na yaliyoko chini ya ngozi kwake yeye ni sawa sawa. La takhfa alayhi khafiya, hakuna kitu chaitwa kusitamana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitu ambacho kwamba chaambiwa hichi kimefitika au hichi ni siri. Siri ni kwetu sisi, kwake yeye hakuna siri wala dhahiri. Kwake yeye yalingana siri na dhahiri. Sasa kuna bwana mmoja alikuwa kwa al-Imam Al-Hasan Al-Basri, akamwambia, ya Imam, nyinyi hutuelezea katika madarasa yenu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kila maasia yana adhabu, punishment. Utapewa adhabu fulani, ukikosea hili adhabu yake ni kadhaa. Kama vile madrasa, ukiwa hukutwalii, ikiwa umechelewa, ima uambiwe haya simama kwa guu moja, ima fagia, ima katupe taka, ima nenda makarara, ima shona jambi. Kwa namna ya ile adhabu utakayokupewa pale madrasa au sukuli. Sasa huyo bwana akamwambia, mimi nimemwasi Mungu sana sana, manake zaidi ya maelezo kwa lugha ya kisasa, mbona siyaona kupewa adhabu yoyote? Haya maelezo ni hutueleza tu kama tisha toto. Mimi mmemwasi Mungu maasia tofauti tofauti, kila aina ya design, lakini sijajaliwa kuona hata mara moja kwamba kuna adhabu Mungu amenipa. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri, huyu Al-Imam Hasan Al-Basri pengine kidogo tu ni nyani ya Imam Hasan Al-Basri. Hasan Al-Basri huyu ni mwanachuoni, ni katika akbaru tabiina. Baada ya kuondoka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yoyote aliozaliwa hakuwahi kumuona Mtume au kuonekana na Mtume, huyu huitwa tabi'i. Sahaba ni kila alowahi kumuona Mtume akamwamini au yeye kuonekana na Mtume. Maana kuna wengine hawakuwahi kumuona kwa sababu ya utongo, lakini Mtume alimuona yeye. Sasa yoyote aliwahi kuonekana na Mtume au yeye akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa duniani na akamwamini, maana yake kuna Nabii Allah Isa uko hai alimuona Mtume lakini hakumuona hapa. Ingawa wengine wanena Nabii Allah Isa ni nabii na ni sahaba kabisa, pia amemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, walidirikana. Sasa yoyote aliwahi kumuona Mtume au yeye akaonekana na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye akawa ana imani wakati alipoonekana au alipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisa akafa hali ya kuwa bado ana imani ya kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu huitwa sahaba. Sasa waliokuya hawakumdirika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakadirika masahaba, hawa huitwa tabiina. Na ni sawa alomdirika Sayyidina Abubakar, na ni sawa aliokuwa kumdirika Tufail bin Amir, sahaba wa mwisho. Hakuna tofauti. Nena huyu tutanena tu, huyu alidiriki masahaba wengi Huyu alidiriki maswahaba katiti, huyu alimdiriki sahaba mmoja, lakini atapewa sifa ya kuitwa yeye ni nani? Ni tabi'i. Hawa nao wana ubora wao, waliingia katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alotwambia khairul quruni karni, bora ya zama. Kama kuna zama ambazo ni bora zastahiki watu kunena sisi tuko kwenye zama bora, ni watu waliokuwa kwenye zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ajabu ni mtu kwa kwenye zama hizi, zama ambazo kwamba haaminiwi ule ule mrongo, ile ule anayehini ndo huaminiwa, na ule ambaye hunena urongo ndo husadikishwa. Kisha yeye ataka kuwatukana watu wako kwenye zama ambazo kwamba ni bora. Yeye hako kwenye zama bora, huwatukana wale wako kwenye bora. Hatuisi angekuwa kwenye zama za bora, hata mitume angewatoa katika Uislamu. Sasa Mtume anena khairul quruni karni, bora wa zama. Ikiwa kuna mtu afaa kustahiki kwa kujisifu tu kwamba alikuwa kwenye zama bora, ni yule aliokuwa kwenye zama zangu mimi. Yatosha sahaba kuwa alikuwa kwenye zama za Mtume kuwa alikuwa kwenye zama bora, tosha tu ile kuwa yeye uko kwenye zama zilizoambiwa ni zama bora. Thumma alladhina yalunahum, kisha ni wale baada ya zama hizi ambazo nitakao kuwa mimi, yani tabiina, nao ni kina al-Imam al-Hasan al-Basri. Huyo al-Imam al-Hasan al-Basri alibahatika kusoma kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib, na alibahatika kukiriwa Sayyidina Ali kumkiri kumwambia mithluka yudarris, mfano wako wewe afaa kusomesha. Baada ya Sayyidina Ali kuhudhuria kwenye darasa lake bila yeye kujua kwamba Sayyidina Ali huko kwenye darasa, akamsikia vile anavyosomesha, akasikia namna gani vile anavyowapendekeza waja wampende Mola wao, akasikia namna gani vile huwasisitiza waja kuwa karibu na Mola wao, akamsikia namna gani huwahimiza waja kupendana wao kwa wao, akanena mfano wako wewe. Na wakati kulikuwa kuna mvutano baina ya Sayyidina Ali na Muawiya, yeye al-Imam al-Hasan al-Basri akaitenga mbali. Haja yake ni kuona Waislamu wapendana wao kwa wao, Waislamu waheshimiana wao kwa wao. Si masala yalikuwa akawampigia debe Sayyidina Ali, la, aliona kwamba lengo mtu si kumpenda Ali, ni kumpenda Mola wa Ali. Lengo si mtu kuwa karibu na Ali, ni kuwa na karibu na Mola wa Ali. Maadamu mtu huhimiza watu kumpenda Mola wa Ali na kuwa karibu na Mola wa Ali, nawe na upande atakaokuwa, haitonidhuru mimi hiyo, kwa sababu sote lengo letu innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Taki kusifiwa, taki kupromotiwa, tunataka mtu awe karibu na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo al-Imam al-Hasan al-Basri huyu Taqiyuddin ni mmoja katika, ukisoma tarehe yake na ukisoma mawaidha yake mengi ni mawaidha ya kuweza kukupa wewe namna gani ujiweze kujipima, kweli wewe uko karibu na Mungu, kweli wewe ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, kweli wewe ni Safiyullah, umechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu bwana aja kwa al-Imam al-Hasan al-Basri, na hapa pia twapata namna gani watu zamani hawalikuwa hawashtaki mabarazani. Yo mtu atakwenda kuizungumza dini barazani, jamanini, mbona kadhaa kadhaa kadhaa, chembelecho Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fadhallu wa adhallu, aloulizwa hakusoma na hawezi kunena mimi sikusoma, aitolee fatwa. Hii ndio hatari ya zama hizi. Zama hizi hatari kubwa iliyoko ni kwamba kila fani na wenyewe ila elimu ya dini. Elimu ya dini pekee ndio imekosa, haina wenyewe. Ukia katika masala ya umeme, spaki hizi, mtu akuuliza bwana, kule nyumbani kwangu kuna tabia kutoka shoti shoti sana, kwambia muite fundi wa spaki. Kule kwangu bwana, mifereji huitokea mai ghafula ghafula, kwambia muite fundi wa mai, plamba, sijui plamba. Kule kwangu sakafu imepasuka pasuka, kwambia muite fundi wa kujenga. Lakini akiulizwa tu bwana mimi ana nilikuwa mkiswali sijui haina neno hiyo, utaitolea fatwa. Oyo yote haya yu ila dini. Dini kila mmoja huitolea hukumu, haifai. Inna minal kabairi, Katika madhambi makubwa, an yaqula al-insanu ma la ya'lam, ni mtu kunena neno katika dini ambacho hakijui. Wa an yuallima qabla an yata'allam, afunde watu elimu kabla yeye mwenyewe hayaifunda. Wewe mwenyewe huna elimu. Waarabu wana msemo hunena
فاقد شيء.
faqidu shay'i la yu'ti, mtu kama kitu hana hawezi kukupa, sharti awe anacho yeye. Wewe mwenyewe huna, utanipa nini? Lakini watu hawachi kutoa ambacho hawana. Katika elimu hawaogopi kabisa. Sasa moja katika madhambi makubwa ni an yuallima qabla an yata'allam wala yakhafu an yatham wa idha athima la yandam, hachi kufanya madhambi na akifanya madhambi hayuti. Hii ndio hatari. Sasa hapa mwanzo tupata namna gani watu zamani wanapopatana, watakapokuuliza jambo lolote kuhusu dini, henda kuwauliza wahusikao. Na ndio Mwenyezi Mungu akaekeza katika Qur'ani akatuambia, fasalu ahla dhikri, waulizeni wayuzi wa hilo mutakalo kuliuliza. Hata mimi usio kaniuliza mambo ya taa ya usipaki haya, mambo ya umeme, mambo ya mifereji, takwambia hiyo hiyo, nenda kawaulize wenyewe, sababu sio dhikri yangu. Kila mmoja una dhikri yake. Ahla dhikri, wataka milango mizuri waulize wauzaji mbao, wataka zuma zizuri waulizaje wauza zuma, wataka simiti bora nenda kwa Abdurrahmani atakwambia simiti ipi ndo nzuri. Kila mmoja ahla dhikri. Wataka mafuta mazuri nenda maduka ya kuuzwa mafuta, wataka vaselini nzuri nenda maduka, wataka maembe mazuri angalia kina kila mmoja ana dhikri yake. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, huyui waulize wayu wao, wao watakuelezea. Sasa hili pia limekosekana kwa watu kwenda kuwauliza wayuzi, na ni makosa, ni makosa na ni hatari, aibu. Abdullah bin Abbas au Imam Malik alikinena la adri nisful ilmi, kule kunena siyui ni nusu ya elimu, nusu ya elimu kunena siyui. Huyu bwana alipomwambia Al-Imam Al-Hasan Al-Basri kwamba mimi nimesikia kwamba kila maasia yamewekewa adhabu yake, mbona mimi nimemwasi Mungu sampuli sampuli, maasia mingi, maasia tofauti tofauti, na siyawahi kuona adhabu yoyote. Sikiza jawabu, amwambia ya bunayya, e mwanangu. Na hapa pia yatupa mafundisho, atakapokuya kukuelezea mtu kitu, hata kile kitu kakiona katika akili, mbona huyu anazungumza maneno ya kihuni namna hii? Usimwambie, usio ukamwita huni we sijui na ya bunayya, e mwanangu. Au kama hawi katika daraja ya mwana, mwambie ya sadiqi, e rafiki yangu, au e mwendani. Yani mwanzo muite kwa ina ambalo kwamba litamfanya yeye asiwe na tanafur na kukukimbia na kuketi kando, aone kwamba umemfanya ni mwendani wake. Amekuwa amekuelezea jambo zito, jambo baya, ustadh au sheikh, mimi na babangu bwana tukosana. We muhuni sana. La, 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 rafiki yangu, mwanzo mfanye aone kwamba wafaa, afaa yeye kuzungumza na nani? Na wewe. Lakini ukimwambia we ni huni, basi na hata nenda zangu kwa wahuni. Mtume swalla sallam aliwaambia masahaba, inna minkum munafirin, katika nyinyi kuna watu wapenda kukimbiza watu katika dini. Haifai, usimkimbize mtu katika dini. Na Qur'ani imetufunda sana ndani ya Qur'ani, ya bunayya la taksus ruyaka ala ikhwatika, ya bunayya irkab ma'na. Huyu hataki, huyu hamsikizi, huyu hamkubali, huyu humpinga, lakini bado we ni mwanangu, takuita kwa ile lugha nzuri, ya bunayya irkab ma'na, mwanangu ndo upande na sisi. Umeona namna gani Qur'ani yatufundisha uslubi takhatub, uslubi wa kuitana, na ndio waja wema alikuwa namna hii. Mwanangu, mtu hata akiwa hamuisina wewe, mwanangu, Mkula nyani wewe? Kwa ile kumuita mwanangu ni rahisi kukujibu kuliko wewe waitwaje? La haula wala, mimi sina jina. Chembecho wale walonena mimi siitwi. Haya sasa, muite mtu vizuri. Ya bunai, mwanangu, kama aqabaka Allahu wa anta la tadri, ni mara ngapi Mungu amekupa adhabu na wewe mwenyewe huijui? Waswahili kuambia kibati cha Mungu hakina mtakaso, hakitakati cha wao kimekuingia wewe mwenyewe habari huna. Wewe umezoea leo kupigwa mboko, aye, ni afadhali ingekuwa kina. Kama aqabaka Allah, mara ngapi Mungu amekutesa wewe, amekuadhibu, wa anta la tadri, na wewe mwenyewe huyui kama uko kwenye adhabu. Qala faqala kaif, ni vipi Mungu aniadhibu na mimi siyue, mimi muadhibiwe hata siyui? Kamwambia naam. Haya, alam yaslubka halawata munajati, Mungu haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayakukosesha wewe utamu wa kunong'ona naye. Wewe ukinong'ona naye wasikia ladha ya kunong'ona naye, wasikia utamu wa kunong'ona naye, wasikia raha ya kunena naye. Kuna mtu aweza kuzungumza naye akitaka kukata simu ukamwambia, ah, mbona mapema bwana, au uko busy? Je, wewe unenapo na Mungu watamani kuwe hakuna kupiga salamu? Kuna watu wameswali miaka 40, kile wakipisa salamu hulia. Wakiulizwa, mbona wewe wakati kupisa salamu hulia? Nena mwayua mimi ukata mazungumzo na nani? Nyi mwayua kule kumwambia salamu alaikum kama kumwambia ule umpendaye haya kwa heri ni tabu. Hakuna wakati mzito kama kumwambia umpendao kwa heri. Sasa hakuna budi upise salamu. Al-Imamu Abu Hanifa nena ma ghammani, haikunitia kinyezi mimi kama kuadhiniwa alfajiri. Ambe wewe huipenda alfajiri? Akamwambia la, naipenda mno, lakini ule wakati wa kuwa Mwenyezi Mungu humuuliza mja, hal min mustaghfirin, hal min taibin, hal min kadha. Kuna ule wakati huisha, kukiadhiniwa alfajiri Mungu khalas, hakuna tena kukuuliza wataka, una haja, una shida, una dhiki, una matatizo. Sasa ile wakati Mungu huniuliza umekwisa, ndo hii ndio unitia dhiki kumaliza ule wakati ule. Natamani we wakati wote wa usiku. Nini? Wameonda ile test, ile ladha, ile utamu, ule uzuri wa kunong'ona na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Sasa suala la kwanza muuliza, alam yaslubuka, alam yuslibuka halawata munajati, hayakupokonya wewe, hayakukukosesha wewe utamu wa kunong'ona naye? Wewe ukinong'ona naye wasikia utamu? Hii tosha ni adhabu. Wewe hunena na mtu hata huhisi ladha kunena naye, wewe uzungumza na mtu. Maana saa nyingine mtu anaweza kukuuliza, boss, na kuona sana wapenda kutia story sana na fulani, unaona raha. Ah, ni hata bwana, niyo basi tu, sina budi, lakini natamani hata nisionane naye. Basi chembecho Waswahili hunafikiana tu, tukionana salamu aleikum, basi ufunguliana meno, lakini hata sione. Na kuna mtu wewe ukizungumza naye ukawa bukhair wa 50 fi qararin makin, watulia, hutaki umalize. Kwa nini? Ladha ya kuonana naye, ladha ya kunena naye, ladha ya kunong'ona naye. Sasa tujiulize na mimi na wewe, je, twaona utamu? Huyu Alimamu Al-Hasan Al-Basri ilikuwa hana yambo limuudhilo kama yeye awe husoma Qur'ani mtu amzungumzishe, kwa sababu yeye siku zote anena, ukitaka kunena na Mungu soma Qur'ani. Ukisoma Qur'ani maneno yake huwa wewe kama wamwambia yeye. Ukitaka Mungu anene na wewe swali, ukiswali Mungu hunena na wewe. Sasa ukitaka kuyakusanya mawili ndani ya swala, manake ndani ya swala Mungu hunena na wewe na wewe usoma Qur'ani, na maana wewe na wewe hunena na yeye. Sasa yeye alikuwa hapendi akisoma Qur'ani yeye mtu amzungumzishe. Yote mwana mtu soma Qur'ani aswa kisha ikienda simu, na hana mbie. Nilikuwa kupiga kara tu kidogo hapa. Ah, wewe hiyo umekatiza mazungumzo gani wewe? Wewe ulikuwa hunena na Mungu. Watu walikuwa hawakubali. Kuna bwana mmoja alipoteza senti zake kifuko. Zamani watu senti walikitia, huita kile kifuko cha kutilia senti. Tunaiteni kipochi, iteni kijaluba. Almuhimu zamani kwa kuna na kifuko cha ngozi.
Nimeona hamu utakuwa kuna aina lake. Kile kifuko ndo mtu tia senti zake zote hapo. Akitaka akafungua katita akashopoa. Sasa kuna bwana mmoja alikikosa kile kifuko, senti zake zote zimo ndani, akakizengea asikione. Na huyu bwana alikuwa ana ada magharibi na isha hataki mazungumzo yoyote. Wenyewe walikinena baina al-maghrib wal isha yafalu Allahu ma yasha. Hakuna wakati mtukufu kama wakati baina magharibi na isha. Ndio ule wakati wanazuoni wamenena kwamba ndio wakati Mwenyezi Mungu amenena tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Ndio wakati wa magharibi na isha. Ndio ukaona zamani huko msikitini hukosi misikiti hizbu baina magharibi na isha, watasoma hizbu, wakimaliza wasome nani na uradi. Hawataki story baina magharibi na isha kabisa kabisa. Sasa hii ada ilikuwa kuanzia zamani. Sasa ule kijana ule baba aliokosa kile kipochi, mwanawe ule baba akatoka karibu ya magharibi akanena, basi sasa ya hutaki senti, sasa yote tutaitaka magharibi. Manake magharibi kwao ni muhimu kushinda senti, kushinda kila kitu. Ule kijana akakiona kile kipochi, baada ya kuswali magharibi akarudi nyumbani, akakitafuta akitafuta, akakiona, akaya kwa furaha, baba baba baba. Babake usoma Qurani, baba baba baba. Babake hamjibu mpaka akamwilia mbele, baba, mmekipata kile kipochi? Akamwambia, mwanangu, hukuona wakati wa kunizungumzia. Hakuna simu. Imezima hapa ni kule, ambia izime.
Mashini washe mara pili.
Ani kule. Akamwambia, mwanangu, hukuona wakati wa kuizungumza dunia, ila wakati huu nikuja kuizungumza dunia na kushuhudizwa kwa Mungu, nimekitoa sadaka chote hicho. Na hii ndio adabu ya mtu mwenye kukatiza mtu mazungumzo na Mola wake. Hii wewe umeona hii dunia kwako ni muhimu, kukipata hichi kipochi umeona umepata kila kitu. Huyui mimi nikiwa husoma Qurani ndo huona kwangu nimepata kila kitu. Kwa hiyo kwa kuwa wewe umenikatiza mimi na Mola wangu, basi na mimi hii sababu ya kunikatiza nini? Ni hizi senti nimezitoa lillahi ta'ala. Walikuwa hawapendi kukatizwa kwa ile ladha wanaoiona na ile raha wanaohisi ya kunong'ona na kuzungumza na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwanza mtu kabla hajahukumu mimi huadhibiwa au siadhibiwi, mimi hupewa mateso au sipewe mateso, ajipime katika hili. Haiwezekani iwe wewe wafanya taa, iwe wewe wafanya ibada, na ibada kama zile na ibada kama ile bado wewe hujaionea tamu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia wanaomwabudu kisawasawa ni lazima awaondeshe ile halawata munajati, utamu wa kunong'ona na yeye Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akamauliza tena swala la pili, alam tamur alayka alayam duna an taqra alquran, ni siku ngapi haziyakupitia wewe huyasoma Qur'an? Siku ngapi wewe waweza kuketi siku ngapi usishike maneno ya Mungu? Huoni wewe mwenyewe Mwenyezi Mungu hataki uyasome maneno yake? Je, wewe waona ni wewe kuwa hutaki kusoma Qur'ani au ni yeye hataki wewe usome Qur'ani? Wakati ukijiona wewe huna alaka na Qur'ani, yatakaoitilie dhana mbaya katika nafsi yako. Kwa nini Mungu hataki mimi nisome maneno yake? Kwa nini Mwenyezi Mungu hapendi mimi niyashike maneno yake? Kwa nini Mwenyezi Mungu hataki mimi niyatamke maneno yake? Usione ni nafasi nzuri ya kuwa wewe uko mbali na Qur'ani, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuelezea ahlul Qur'ani ahlullahi wa khassatuh. Leo kila chama kina watu wake, uombe ule bwana ndio mtu mwanachama halisi. Na ukitaka kumuiwa mwanachama wa Mungu halisi ni ule mtu aloshikamana na Qur'ani. Ahlul Qur'an, wale watu waishishio Qur'ani kwa kuitumikia, kwa kuitafsiri, kwa kuifahamisha, kwa kuieleza, kwa kuisomesha, kwa kuisoma, kwa kuihifadhi. Hawa ni watu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia ahlullahi wa khassatuh, ni watu wa Mungu, tena wale watu ambao kwamba ni special, si watu wowote. Yani ni watu waliotauliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akawatunuku akawajalia hawa ndio watu wake, akawaweka karibu na yeye. Alam tamur alayka layali tuwal wa anta mahrumun min alqiyam, haya ya kupita wewe masiku marefu na Mungu akakukosesha kuinuka kuzungumza na yeye. Yeo mtu akitaka kuzungumza na kiongozi yoyote huweka appointment, akamwambia bwana, nataka kuonana na wewe na mazungumzo na wewe. Sasa huoni wewe Mungu kuwa hataki kunena na wewe, amekukosesha siku baada ya siku, usiku baada ya usiku, hakuwafikii uinuke hata usiku mmoja unene na yeye. Yatosha, hii ni adhabu. Kwa nini Mwenyezi Mungu asikujalie hata usiku mmoja angaa ukainuka ukamlilia na yeye? Katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu anena, kadhaba man yad'i mahabbati wa idha janna alayhi al-lailu nama, ni mrongo adaiyo anipenda na usiku ukiingia hulala ukoroma. Idha janna, ule usiku ukiingia, usiku wa manane ule, naam, hulala. Alaysa kullu habibin yuhibbu an yakhluwa ma habibi, haikuwa kila mtu hupenda kukaa faragha, mtu na mpendi wake. Mbona we hupendi kukaa faragha na mimi? Ni mrongo wewe, baadaye tu wanipenda mimi. Mbona wakati wa faragha ule wakati ndio mimi napenda, ndio wakati wangu. Yeo ukiwa wewe wampenda mtu akakwambia basi bwana, nataka tuonane mahala privacy, mimi na wewe, tutamwambia amri yako, hata kama nataka milimani shela, niko tayari. Nini wapenda? Sasa kuna wakati hono Mungu ameuweka mapenzi, ni ule wakati usiku wa manane. Mbona we huinuki ukanong'ona na yeye? Mbona huinuki ukazungumza na yeye? Mbona huinuki ukamlilia yeye? Sasa ndio akanena ni mrongo anaodai mimi. Sasa huyu amwambia al-Imamu, amwambia huyu bwana adaiyo yeye hufanya maasi na Mungu hampi adhabu. Hayakukosesha masiku, siku baada ya siku, pengine Ramadhani nzima hukujaliwa hata siku moja ukainuka ukamlilia Mola wako. Hata masiku ya Ramadhani huyawahi ukainuka ukalia angalau kanena yo, hata na mimi nimlilie Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna chembe ambacho kwamba ni chenye kupata kile unachokitaka kama chembe cha usiku. Hakuna, usisikie una shida, matatizo ya kifamilia, maradhi yaliyoshindikana kutibiwa, kazi haziendi vile utakavyo, una maradhi ya kisaikolojia, una kensa, sijui una nini una nini. Hakuna dawa najia, dawa yenye kufaulu, dawa ambayo kwamba ni 100% kama kuzungumza na Mola wako wakati sahara, wakati wa usiku. Maanake yeye ndo kuuliza hal min talibi haja fa aqdhiya la, kuna mwenye haja yoyote mweleze haja yako. Hangekuuliza kama hataki kutekelezea, hangekuuliza kama hataki kutatulia, hangekuuliza kama hataki kunyoshea. Mwanadamu aweza kuuliza tena kaya kwa uzuri, Sheikh bwana, ikiwa na shida yoyote bwana, wakati wote bwana, wewe zingatia bwana, mimi ni mtu wako bwana, niambie wakati wote. Ukimwambia kwamba basi sawa, usijali, nitaangalia mambo yako, ndio yamekuisha. Lakini Mwenyezi Mungu akuulize kisha umueleze, bora tu aminia, usijaribu, aminia kumweleza, ya Rab, ma lana rabbun ghairak, mi sina mola isokuwa ni wewe, na hakuna tatizo kama hili.
awezao kulitatua ila ni wewe, na hakuna tatizo lolote ambalo kwamba likietwa kwako wewe lashindwa kutatulia, na wewe ndio ulotwambia ud'uni astajib lakum, niombeni na mimi tawajibu, tawakidhia haja yenu, tawatatulia matatizo yenu, tawaondoshea dhiki zenu. Uone hakuna, wallah, hakuna wala hatotokea mtu akamuinukia Mola wake usiku thuluthul akhir akamshtakia matatizo yake akanena mimi ninamshtakia wala hakunisikiliza. Haijatokea. Ulimjaribu, lakini ukimwaminia haijatokea kabisa. Sasa amwambia haitoshi tu kwamba wewe ni adhabu hiyo, ni punishment hiyo amekupa kukosesha wewe usiku usiku, asikuamshe ukainuka kwa ajili yake yeye. Maana Juha alisikia shekhe akielezea faida ya kuinuka usiku, akamwambia alhamdulillah, mimi siyakosa kuinuka usiku. Akamwambia basi una bahati mno kumlilia Mola wako. Akamwambia mimi huinuka kaenda chooni kisha karudi kalala. Yaliona muhimu kuinuka usiku, kumbe hayui muhimu kuinuka ukamlilia Mola wako usiku. Akamuuliza, alam yumsik lisanaka an dhikri, wewe nena bado Mwenyezi Mungu kufanya maasi haya na haya hayakutesa, hayaukataza ulimi wako kumtaja yeye? Una wakati gani wewe wa kumlilia yeye? Una wakati gani wa kumtaja yeye? Ibnul Qayyim katika kitabu chake asema, lao ingekuwa hakuna fadhla, ubora na utukufu na daraja wa kumtaja Mwenyezi Mungu ila kuwa na yeye akutaja tosha. Hey, fulani yeo fulani atajua na Mungu. La ilaha illallah. We nani mpaka utajua na Mungu? Mimi na we nani? Lao tungekuwa hakuna katika dhikri tu, fadhkuruni adhkurukum, basi mkinitaja na mimi nitakuta, ila hakuna ila hili. Subhanallah, yangekuwa tosha. Sasa huoni wewe ni adhabu tosha. Mungu akaujalia ulimi wako hauna nafasi ya kumtaja yeye, uko tayari mtaje fulani, faltani, alani. Wewe kazi yako ni kumtaja huyu, ukamtaja ule, ukamtaja, lakini je, una ngapi katika dhikrullah? Leo kuanzia uamke umemtaja Mola wako mara ngapi? Na bado una nafasi ngapi ya kumtaja Mola wako? Huna. Subhanallah, haitoshi hiyo ni adhabu wewe. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia wewe shughuli yako ni kutaja wengine, si kumtaja yeye. Lakini lao Mwenyezi Mungu angekupendelea wewe mazuri, angekushughulisha na ikawa huna hamu ila kwa kumtaja yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi aliyoipokea, katika hadithi ya ule bwana Zaidul Khair ambao Mtume swalla sallam alimbadilisha jina akamuita Zaidul Khair. Huyu hadithi alikuwa akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam masuala zuri sana ambayo yatakiwa kila mmoja katika sisi tuwe tukiketi tukiuliza swala kama hili. Swala gani? Alimwambia, ya Rasulullah, sisi binadamu tukipendana huwa tuna alama, ukaonena fulani mashallah ampenda fulani, fulani ampenda mkewe, fulani apenda wanawe, wana wampenda baba yao, wana wampenda mama yao, namna hiyo. Yani rafiki ule ampenda rafiki yake, mashallah, muone akia hayati kumwetea zawadi. Yani kuna zitu ukiziangalia kwa wapendanao zaonesha dalili. Maule alonena kitia kwenye akili mambo tutendea nayo, huona nyingi dalili, nawe mahaba unayo, manake mambo nkufanyia mimi na mambo nifanyia wewe, mimi na wewe mahaba, kila mmoja ampenda mwenze, basi tu hatuambiana. Kwa hiyo yale mahaba yana dalili ya kuonesha mimi nakupenda na wewe wanipenda. Sasa lakini mimi nataka kujua ma alamatullahi fi man yuhibbu, kuna dalili gani kuwa mimi napendwa na Mungu? Sikia swala hilo, sikia swala lenye mwenye akili wewe. Mimi nataka kujua kiwa Mungu anipenda, kuna alama ya kuonesha mimi napendwa na Mungu? Maanake mimi pengine naweza kunena mimi nampenda Mungu, mimi nampenda Mungu, naswali, nafunga, si ndo nampenda mimi? Sasa mimi sitaki kujua kwa mimi nampenda, mimi nataka kujua yeye anipenda, nitaijua mimi na alama gani? Sio hapa tumefahamiana? Maanake wewe ukitaka kujua mkeo akupenda kwamba ukimwambia kitu Wafurahia, sio wewe nawe na tayari tena na masharti yako. Huyo hakupendi. Huyo mbasi, lakini mwambia mke wangu mimi sipendi uvae buibui la nyankuloye, buibui la maua maua. Sawa mume wangu. Mke wangu mimi sipendi uvae buibui la kubana. Sawa. Mke wangu mimi sipendi ukitoka ukiwa umepaka lipstick utoke uso wazi. Sawa, lakini ule mume naye masharia mingi. Wallahi ndoa imenikoma hapa. Hakupendi. Hoyo kwa lugha ya kisasa hajivunii, huvumilia kuwa na wewe, hajivunii kuwa na wewe. Sasa wewe kuwa wapendwa na Mungu, ma alamatullahi fi man yuhibbu, alama ya kuwa mja apendwa na Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uhodari alonao hakumwambia alama ya kupendwa na Mungu ni kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Alimuuliza kaifa tajidu nafsaka, hebu nielezea wewe takuyua wewe ishi vipi vipi, wewe ni mtu aina gani, wewe entertainment zako hufurahishwa na mambo gani? Ule bwana ikabidi amwambie ya Rasulullah, mimi tabia yangu, sikiza sikiza uzuri hapa, alafu mimi na wewe pia tujipime, ndio tabia yetu. Mi tabia yangu ni hini, inni uhibbul khaira, mi sio sitendi khairi, mimi naipenda haswa. Wajua kuna watu huya kuswali hawapendi kuswali, huya kwamba kuswali ni lazima. Mimi si swali lazima, mimi napenda haswa kuswali kwa sababu najua kuswali ni nafasi ya mimi kunong'ona na Mola wangu, najua kuswali ni nafasi ya mimi kuzungumza naye, na najua kuswali ni nafasi ya mimi kuonana naye. Sasa mimi napenda kule kuswali, lakini kuna watu kwambia haya kumeadhiniwa bwana, nakoma siku hizi wadhiniwa mapema, maana yake ndhiki basi tu ni ile faradhi tu. Sasa mimi sikuwa nafanya kheri la nikatosheka. Mimi napenda kule kufanya kheri. Mimi nikitoa napenda kutoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu najua sikutoa nimeweka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwatiana na Aisha mbuzi kugawanya, alipokuja akamwambia haya, umetoa kiasi gani? Akanena mmemtoa wote ila mkono, umebakisha mkono tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia umetoa mkono tu, umembakisha wote. Ule ulomtoa ndio ulombakisha, na kile ulokibakisha ndicho ulokitoa. Manake wewe ukimpa mtu humpi mtu, ajipa wewe kabla kumpa yeye. Ukimpa mtu siku zote wewe unaona ni mashallah alhamdulillah, mara hii nimegawanyia watu. Hukugawanyia watu, umejigawanyia wewe. Wewe waona umewagawanyia watu. Na ndio Mwenyezi Mungu akanena wama tuqaddimu, hakunena mutukuacho, mukipeanacho, mukile mukitoacho, li anfusikum tajiduhu indallah. Ona, mwakitoa kuipa nyinyi wenyewe. Pale umpapo mtu umeipa wewe mwenyewe. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, man amila salihan, ukifanya zuri huifanyia mwenyewe. Waman asaa fa alaiha, ukifanya ovu huifanyia mwenyewe. Umemtukana umeitukana mwenyewe, umempa kichapo umejipa mwenyewe, wewe huelewi. Sasa huyu amwambia Mtume swalla sallam, inni uhibbu alkhaira, mi kwanza napenda mambo ya khairi, penda sana. Nikifanya khairi mimi hufanya kwa kupenda. Usitosheke, usikinai kuwa wewe wafanya. Angalia, je, wafurahia kule kufanya? Kwa sababu wanafiki walikifanya. Mwenyezi Mungu ananena katika Qur'ani, wala yatuna salata illa wahum, huswali hawaswali, huswali. Na darasani walikihudhuria kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hata kwenye zita walikenda, lakini haiwafalii kitu kwa sababu hakuna mapendi. Mapendi ndo kitu muhimu, fanya kwa kupenda. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, wale wenye imani wana mapendi zaidi. Mapendi ndo muhimu, na yana tumezungumzia hapa namna gani Mtume swalla sallam ametuambia kuingia peponi pia kwa mapenzi. Sasa kitu cha kwanza kanena, inni uhibbul khair, mimi napenda khair. Wa akrahu an yafutani alkhair, hili ndo kubwa zaidi. Na hutukia khairi ikinifutu. Sikwenda darasani tasikitika, sikwenda kwenye hizbu tasikitika, sikupata leo nisikia kulikuwa kuna mchango sikupata kuchangia tasikitika.
Yani mimi ninapokosa kufanya kheri huhuzunika. Tena madarasa tele na kama sikwenda hilo sikwenda lingine, sikwenda kwenye tasbihi tasikitika, sikwenda kwenye tarawehe tahuzunika, sikupata kufanya kusoma juzu yangu tasikitika, sikupata yani wewe ukiikosa ile kheri, yani wewe waweza kurudi nyumbani siku hiyo kwa mke wako akakuona huna raha. Nini mume wangu? Kuna mtu amekutukana? Ha. Kuna mtu amekukosea? Ha. Kuna mtu amekupokonya senti? Ha. Sikupata swala ya jamaa. Ah, mwate mke astajabu. Yani hilo tu ndo linkukosesha raha kwa sababu akrahu an yafutani alkhair, mimi natukia kukosa jambo la khair. Hakuna kitu ambacho kwamba mimi kwangu nakiona kibaya kama kuwa nilikuwa na nafasi ya kufanya jambo la kheri nisilifanye jambo kama hili. Ona watu namna gani? Wa akrahu sharra, na natukia mabaya. Yani hakunena hafanyi, aweza kufanya, lakini akifanya nene alhamdulillah. Tena mwingine unena alhamdulillah nini? Shatoa dukuduku langu. Yeye amefanya ovu kisha ushukuru na kumshukuru Mungu. Shari huitukia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hadha alamatullahi fi man yuhibbu, hii ndio alama kubwa ya Mungu kwa ampendaye. Mungu akikupenda hukupendeza kheri na hukufanya wewe ukatukia kukosa kufanya kheri. Walau aradaka lighairi la hayyaaka la, lao Mungu angekuwa hakupendei mazuri, angekuandaa upande hono mwingine ukawa wewe ukifanya kheri usifanye sawa sawa, sihaba mimi, sihaba mimi. Maana kuna watu hao wakina sihaba mimi, sihaba mimi, angalau uketi msikitini, kuna wengine hata hawaingii. Wewe utakwenda kuyuta siku ya Kiyama kuona wendani wako wamekupita daraja kubwa, wendani wako waketizia na Mtume swalla sallam, wewe umebaki na kutamani. Yeo tu utanena sihaba mimi, lakini kesho Kiyama hakuna sihaba mimi. Kesho Kiyama kuna watu watayuta ndani ya pepo. Mtume swalla sallam asema, atuambia katika hadithi, kuna watu Kiyama wakiwa peponi watayuta kwamba imewapitia saa tu, lam yadhkurullaha fiha, hakumtaya Mwenyezi Mungu kwenye ile saa. Kana ningemtaya saizi ningekuwa gorofa ya 10, uko gorofa ya pili, atamani kuwa kule gorofa ya 10. Ningemtaya ungekuwa gorofa ya 100, ningemtaya ungekuwa gorofa kadhaa. Basi Mungu hukupa mayuto tu yale, yani ndio adhabu ya peponi ni kuyuta kule kuwa wewe atamani. Yo ungekuwa na mimi saizi ningekuwa kule, saizi ningekuwa kule. Wewe basi uketizie na hilo tu saizi, mbona usiweko? Alidharau hapo. Kaona tosha hapa niliopo mimi. Hapa niliopo si hapa, kuna wengine wapatamani hapa, hawayapasikilia. Ndio Ibn al-Qayyim akanena katika maneno yake, anena man nafasaka fi dunya, man nafasaka fil akhirah fanafisu, ashindana na wewe katika akhira, shindana naye. Wa man nafasaka fi dunya fatruk hablahu ala gharibi, na anayeshindana na wewe katika dunia mwatie kamba kwenye shingo, mwambie nenda, nimekuata wewe ushinda na kuwa namba 1, sishindane na mtu. Na ndio ukaziona zile aya za kushindana zote, nimekwambia fastabiqul khairat sari'u ila maghfirati wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, zote ni katika mambo ya akhira, hakuna katika mambo ya dunia. Lakini hao watu wataka kushindana kwenye dunia. Umefungua duka kama hili na yeye anataka kufungua kama lile, lakini kwa bei rahisi. Nyinyi shindanani katika kuipata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na alama za mapendi ya kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu amwambia alam yumsik lisanaka an dhikri, hayawahi kukuzuilia ulimi wako wewe usimtaje. Wewe angalia ulimi wako, wapenda kutaja kitu gani? Umepungwa ulimi wako kutaya mambo gani? Mara ngapi wamtaya yeye? Ule sahaba alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inna shara'i'a kad kathurat alaina, sharia zimekuwa nyingi, mara hili mara fanya hili mara fanya hili fanya hili, faamurni bishai'in atashabbathu bihi, niamrishe mimi jambo moja tu shikane nalo hilo, piga ua. Ona mara kuna swala tasbihi, mara siyo kuna qiyamu leili, mara siyo kuna swala dhuha, mara haya mambo yamekuwa mingi, sisi nifanye lipi? Mimi niamrishe jambo moja tu nishikamane nalo khalas. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, taka moya, takupa moya leo, lakini hilo moya nalo ni kila kitu.
Akamwambia ya Rasulullah, mimi nataka moya tu. Akamwambia la yazalu lisanuka ratban bidhikrillah. Kama nataka ni moya, ulimi usikauke kwa kumtaja Mungu. Taweza? Usikauke una ulimi. Saa zote uwe maimai, lakini kwa ajili ya nini? Si kwa utizie pefu utafuna. Saa zote wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saa zote umtaje. Na katika cha ajabu ni kuwa Mwenyezi Mungu amejalia hata mtu akapoza, maadamu ulimi peke yake, hata kama hawezi ili mdomo kuufumba, aweza kuna maina ya Mwenyezi Mungu aweza kutaya bila kutumia kinwa wala meno wala nini, ulimi tu, Allah Allah Allah, bas Mungu amejalia mdomo usiufunge, waweza kumtaya yeye. Subhanallah. Sasa kuna watu Mwenyezi Mungu vile ndimi zao za mtaya yeye, hata wakipoza huwatia ule ulimi. Maneno mengine hawezi kuyanena, lakini walinena lile neno lake tu, Allah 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 Allah, halihitaji kuharakisha chochote, ni ule ulimi peke yake, Allah Allah Allah, bas. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atujalie katika adhakirin Allah kathira, na atutakabalie na atuweke katika hadhara na tuone utamu wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kabla hatujazungumza chochote, kwanza Mwalimu Yusuf amenipigia simu yana akaniambia kwamba yana alikuwa huko hapa hakuwahi kuhudhuria, lakini yeye wasafiri kuambia kwenda kufanya dawa. Alikuwa una ada ya kuwa kila Jumatatu, kila wiki mara mbili kufanya dialysis hapa, lakini imekuwa mashine imeharibika, imebidi ende zake Mombasa kufanya. Kwa sababu hiyo mara hii atakuwa hako, utamsamehe. Katika mazungumzo tulizungumzia katika baadhi ya mifano ni huyu wa mwisho tuliotaiwa, mtu ambao kwamba alikuwa yeye kumtaa Mwenyezi Mungu. Bwana mmoja alikuwa una ziungo zake zote zimekuwa hazifanyi kazi, lakini akasikia hunena alhamdulillah, alhamdulillah. Kaambiwa sasa wewe hunena alhamdulillah, washukuru kitu gani na wewe mzima ziungo zimepoza? Kanena nashukuru kwamba Mungu amebakisha ulimi wa kumshukuru yeye. Hiyo ndo shukurani yake kubwa ambayo yeye ashukuru Mwenyezi Mungu kwa kwamba Mwenyezi Mungu hakumuondoshea ulimi. Na mfano wa pili katika kwamba mtu kwamba ameyuta kwa kukosa kheri ni Al-Habib Mansab bin Abdurrahman rahmatullahi alayhi. Alikuwa una ada kutoka hapa Terekoni enda kuswali riadha alfajiri kwa rafiki yake Habib Saleh, mwanafunzi wake na rafiki yake. Siku hiyo ni kwamba akisikilia katika msikiti asikia salamu imepigwa, amekosa jamaa, akapiga mwango wa kilio kulia kwa kwamba yeye amekosa swala ya jamaa, ambao sisi wewe utaona si chochote siku ambao kwamba manake ukiinuka kwamba kumeweza kuswaliwa kama alituambia Ustadh Izudin kwamba sana alhamdulillah, hata msikitini kama sikupata kwenda hiyo, wewe utaona ni kama ni fakhri ambao mabwana wakubwa kwa wao wakilia, ambao siku ukiwa mtu bwana mkubwa hakuwahi kudiriki kufanya ile ibada zake zote, pia hulia, ambao wewe ukiinuka kuswali raka mbili wewe umeona ni fakhri kubwa. Hasanatul abrari sayiatul muqarrabina, wale wakubwa wakifanya ile matoto wao huona ni kama ni upungufu katika dini yao imewapata. Huyu bwana tulitaiwa Al-Hasan al-Basri alikuwa ni mtu mkubwa kama tumezoambiwa. Katika miongoni mwa ukubwa wake ni kwamba kwanza Alimamu Shafi rahmatullahi alayhi alikipokea hadithi marasili za sahaba mtukufu tabiini huyu ambao ni Hasan Basri, ni mmoja ambao kwamba Imamu Shafi akipokea marasili. Maana yake ni jamu ya mursal. Mursal ni hadithi ambao masakata minhu sahabiyu, sahaba amezopomoka. Sasa huwa hadithi maana yake itekana katika kuwa sahihi hiyo ni muttasilu sanadi, mpaka amesikilia mpaka kwa sahaba. Sasa lakini akiwa amepomoka ule mezoketini yake ni alimamu Hasan Basri au kama kina Ibn Sirina, Hawa kwa kuwa ni watu kama waliomsifu Sayyidina Ali, basi ni mmoja kwamba Imam Shafi alikipokea hadithi zake. Sasa huyu katika kiswa chake kimoja kikubwa kwamba leo uchaji Mungu wake kwamba alikuwa hajali, la yakhafu fillahi lawmata laim, hachi lawama mwenye kulaumu. Mtu aliyokitisha wakati wake alikuwa nani? Al-Hajjaj bin Yusuf. Huyu ameua wanazuoni wengi, ni alitisha. Lakini pia washobi Sheikh Karo, sisikie maovu yake aliyofanya. Siku moja Al-Habib Said Muhammad Adnan rahmatullahi alayhi alisikia kwamba watu wakimtaya uovu Hajjaj bin Yusuf, wakati hakuweko kwenye baraza ile ilizungumzwa, lakini wale watu wakina darasani tamaka usikia maudhui yake zungumzao ni maneno haya, akanena watu udharau watu wa zamani. Je, muovu wa zamani twamuweza sisi? Basasa pamoja na wema wetu twamweza muovu wa zamani? Akamwambia mfano ni Hajjaji bin Yusuf, ni mtu aloua. Yanaonekana alipokufa wanawake tu walikuweko jela ni 50,000 wanawake, amewafunga sura mikazo yake, na ni wanawake zamani hizo wafungwe 50,000. Sasa ni maana kwa kwamba manake alikuwa ni mwovu kweli, lakini nena, je, wema wake? Tusikize wema wake. Wa kwanza ni kwamba asubuhi ikitokea watu wote wamealikwa karamu kwake. Wema wake ni kwamba asubuhi ikitoka kwamba wema, ni watu wote wamealikwa karamu, wewe na mimi tumemwalika nani? Tamtu mmoja. Huo ni wema kwanza. Katika miongoni mwa wema wake ni kwamba mtu akiwa ameswali alfajiri kwa jamaa alikuwa hucha kumuua, kwa sababu hadithi ya Mtume kwamba kueleza kwamba ni dhamana ya mtu ameswali alfajiri kwa jamaa. Maona swala alfajiri kwamba ni mzito sana, ni muhimu, tubidisheni. Na ndio inasiri kwamba ukisha kuswali jamaa alfajiri, basi wewe hakuna jamaa itakao kukushinda. Ukishindwa jamaa alfajiri, kama sasa pengine tukiswali siku za joto, ni kwamba joto limetutoa ndani ya nyumba, hakulaliki. Kuswali alfajiri ni siku hizi kwamba kuna mivua onekana waenda waweza kuna msikitini, kwamba baridi umefinika sawa sawa, waweza kuata ukatoka kwenda swali alfajiri. Lakini yuzi kumezinyika taa, misikiti mitupu, pengine hata ule imamu hakwenda kwa sababu hiyo mvua kali. Ingawa ni udhuru wa sharia kwa mvua meni, lakini ule kunena kwamba wewe ampenda Mungu ni kwamba zile awaiki pingamizi zote huzioni tena, na hakika fela. Na ukitoka hata ile mvua akakupiga, katika miongoni mwa ajabu waweza kusikia msikitini ukahuzengea, na ilhali mvua imekupiga hakika, ukaona zitu zote zimekauka. Ni ile kwamba ukitanguliza mahaba ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kwakewa kila kitu ni. Basi kiswa chake ambao kwamba Hajjaj bin Yusuf, huyu alimamu Hasan al-Basri alimshambulia mpaka akasikilia kwamba Hajjaji atume salamu amkuliwe, akafela na akakuliwa na akatoka endrao kwake. Endrao kwake maanake yuwa ukaenda huko ni kama hajali yeye, wanazuoni amewaua huyu bwana. Akanenda na hajali na akisikilia mlangoni, akaonekana ulimi wake hunong'ona maneno. Sasa akapita ndani, akanenda. Kitu cha ajabu cha kwanza, Hajjaj bin Yusuf hamuinuki mtu yote. Mara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtia utisho wa mwanachuoni huyu, mara amemuinukia. Akimuinukia kisa pale mahala pake paezi pake ufalume ameondoka, ameona pale hatomweka, amerudi ameketi na yeye mahala pake yule shekhe alipokuweko. Kisa mazungumzo yale mkuliwa hakuambiwa tena chochote, amezungumza maneno mengine, kisitoka amempa na zawadi. Sasa huyu alikuwa mlangoni ndio ameona ajabu sana, akamwambia wajua wewe umeanguliwa kitu gani? Akamwambia sisi. Akamwambia wewe umeanguliwa kuuawa huko, lakini mimi kusikia ukinena hamazi yako kwamba ukinena maneno, ni maneno gani yale ulokinena? Akamwambia nimeomba dua, ya waliya ni'mati wa maladhi inda kurbati ij'al niqmatahu bardan wa salaman alayya kama ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim.
Wamaladhi kama
Maneno kama hayo kinena, basi Mwenyezi Mungu ameyafanyisha kazi kama tulioambiwa ana, si kwamba maliza kunena maneno hayo mimi na wewe sifanye kazi, lakini ule mtu alionena kwamba kama Alimamu Ahmad jana tuliambiwa kwamba alikimzungua mtu kifanya kazi, kisa ule